Polisi mjini Garissa wamenasa washukiwa wanane, bunduki moja aina ya AK47 na risasi 87. Kati ya wanane hao watatu walikuwa na vitambulisho vya kitaifa wala hawakuweza kuzungumza lugha ya Kiswahili. Inaarifiwa kuwa watano ni raia wa Kenya. Mkuu wa polisi katika eneo la kaskazini mashariki Rono Bunei amesema kuwa wawili ni washukiwa wakuu wanaohusishwa na silaha hizo, huku kitengo cha upelelezi kikiendeleza uchunguzi wake. Bunei amesema kuwa kulikuwa na ufyatulianaji risasi kati ya polisi na watu hao katika eneo la Adhele usiku wa kuamkia leo. Washukiwa hao wanazuiliwa huku uchunguzi ukiendelezwa na maafisa wa idara ya kupambana na ugaidi nchini.
We have informed them to voluntarily surrender their firearms. There is no need for one having a firearms, yet we have the security within. We know in that area there are several young men with firearms, but I'm urging them to surrender voluntarily. But if they don't, we'll go for them.